Wa mkoa katika ziara yake katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dar es Salaam siku tatu zilizopita alikuwa akijaribu kutoa hamasa, lakini pia kuhakikisha kwamba jamii ya wana Dar es Salaam inabaki salama katika magonjwa mbalimbali, lakini sana sana wakati huu ni ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona. Kwa njia moja wapo kuhakikisha kwamba tunatakasa katika jana na juzi tulianza katika yale maeneo ya mwendokasi, lakini vile stendi ya Ubungo. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunatakasa yale maeneo, lakini pia tunatakasa na vyombo vya usafiri. Lakini sambamba na hilo tuangalie tu korona, kwa sababu katika maisha ya binadamu leo hii tunazungumzia korona, lakini pia magonjwa mengine yapo. Kwa hiyo mkakati wa mkoa ni pamoja na kudhibiti haya magonjwa mengine. Kuna magonjwa ambayo vile vile yanasababishwa na wadudu wa ubadhirifu, kwa mfano mbu, lakini pia kuna magonjwa mengine ambayo yanaenezwa na mbu wao, lakini inawezekana wakati huu wa korona tukachukua magonjwa madogo, lakini la msingi lazima nayo tuiangalie pia. Kwa mfano Dar es Salaam mara kwa mara imekuwa ikumbwa na ugonjwa wa dengue. Sasa hii dawa ambayo tunapulizia leo hii, ukiangalia kuna magari mawili. Kuna ile ndogo ambayo inatoa moshi, lakini kuna hii nyingine ya fire nako tumeweka dawa pia. Ile ambayo ilikuwa inatoa moshi inaitwa fogging machine, ile inaua wadudu wote ambao wanatambaa. Sasa tukilenga mbu. Tunajua kasa dengue inasababishwa na mbu. Kuna ugonjwa wa yellow fever, kuna malaria. Kwa hatutaki wana Dar es Salaam wakati huu ambako kuna ugonjwa wa corona pia waathirike na magonjwa mengine. Kwa hiyo tumeamua kujumuisha katika zoezi hili. Tunajumuisha kwa maana utakasaji katika maeneo mbalimbali, vyombo vya usafiri, maeneo ya abiria, maeneo ya mikusanyiko, lakini pia tunahakikisha kwamba tunaua wadudu wengine kama mbu na kadhalika. Tunataka wana Dar es Salaam wawe salama, lakini pia hili tunatekeleza maelekezo pia ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Ndugu Paulo Makonda wakati wa ziara yake, kwamba alituelekeza sisi wasaidizi wake, wataalamu wake, tuhakikishe kwamba yale maeneo yote ambayo yanapaswa kutakaswa, yanapaswa kupuliziwa dawa, basi yapuliziwe dawa. Hiki ndio ambacho tunakifanya leo hii. Na niwahakikishie tu wananchi kwamba dawa ambazo zinatumika hapa ni dawa salama zote. Hii ambayo ya kuua wadudu, lakini pamoja na hii nyingine ambayo tunatakasa kwa maana ya kuua virusi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na virusi vya vinavyosababisha homa kali ya mapafu ya corona. Kwa hiyo dawa ni salama, wasiwe na wasiwasi. Kwa mfano hii dawa ya hii ambayo inatumika kwa ajili ya upulizaji, hii ambayo umeona ya maji ambayo tumetumia hayo magari ya fire, ni dawa ambayo huwa inatumika pia hata kwenye kutibu maji ambayo tunakunywa, kwenye kutakasa vitu mbalimbali. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi. Dawa ile ya mvuke ambayo mmeiona nayo ni dawa salama, ni dawa rafiki pia kwa mazingira yetu. Kwa hiyo kitu ambacho nawaomba wana Dar es Salaam ni kwamba tusije tukapotosha ukweli au uhalisia wa zoezi hili. Hii zoezi ni salama na linalenga kutuweka sisi salama zaidi.
Maeneo ambayo tumeyapa kipaumbele kwanza ni yenye mkusanyiko mkubwa kama vituo vya mabasi ambapo watu wanashikashika sehemu mbalimbali, lakini tutaenda kwenye masoko, tutaenda kwenye sehemu ambazo zina mkusanyiko wa watu wengi, na pia tumeangalia sehemu ambazo wanafikia wageni wengi kama kwenye mahoteli ambako wanaweza kutuletea magonjwa kama haya, nayo tumeyapa kipaumbele kule Oysterbay, kwenye mahoteli ya Oysterbay jana tumeanza kupuliza na leo tutaendelea, na kama feri pia jana tulikuwepo pale. Kwa hiyo ni maeneo yote tunayaangalia, isipokuwa tu kikubwa ni kwamba zoezi hili tutakuwa tunalifanya usiku zaidi kwa sababu ya kuzuia kuwamwagia watu maji au kuharibu bidhaa zao wakati wameshaondoka kwenye shughuli zao za biashara. Basi sisi tutakuwa tunapita sasa kusafisha yale maeneo ili asubuhi wakija wanakuta maeneo yote yameshatakaswa.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi Elmnimo, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, mkoa wa Kizimamoto Ilala. Tunashirikiana na serikali kutokana na agizo lililotolewa na Mheshimiwa Rais, Amiri Jeshi Mkuu, kuhakikisha kwamba tunapambana na gonjwa hili la corona ambalo lina athari na lina affect dunia nzima. Kwa hiyo sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunashirikiana pamoja na wakuu wengine wa serikali na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba wananchi wetu wanabaki na wanaendelea kuwa salama. Kwamba sasa hivi hatuzimi moto, moto tunaendelea kuzima, lakini moto ukitokea utazimwa, na bado magonjwa pia ambayo yanawaathiri wa Tanzania kama ilivyo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kazi tunayofanya ni ya uokoaji, kuokoa Watanzania. Kwa hiyo bado tuko kwenye dhama au dhima nzima ya kuokoa maisha ya Watanzania ili waweze kubaki salama, waweze kubaki safi na mazingira yao yaendelee kuwa salama kwa kuishi.